Afueni kwa mwanafunzi mmoja kutoka Baragoi kufanikiwa kujiunga na gredi ya 10. Mwanafunzi huyo anayefahamika kama Ntontonkai Leorto alipata alama 36 kwenye tathmini ya gredi ya 10 baada ya kupitia changamoto nyingi za kiafya. Leorto alipata ulemavu baada ya kupigwa risasi na majangili wa wizi wa mifugo waliovamia nyumbani kwao na kuiba mifugo. Babake mwanafunzi huyo pia alinusurika baada ya kupigwa risasi na majangili wakati wa uvamizi huo.
We have done the interviews, all the cases have different levels of vulnerability, but we've been able to select two candidates, a boy and a girl, who will be enrolled into the program and sponsored through their grade 10 to the end of tertiary education.
Huko kwangu hakuna uwezo ya kusomesha mtoto. Ile mali ilikuwa kidogo, adui akachukuliwa, hata ilipikwa mimi mkono pamoja na hiyo mtoto amelete ako na jeraha.
Nimeita shule ya Nairobi, iko Joy Town, inaitwa Joy Town, iko Thika. Sasa nilikuwa nimeingia STEM, niko na 31 point. Nataka sawa, wazazi wangu hawana kitu yenye watanipeleka nayo shule. Sasa nataka nikimaliza shule nataka kuwa accountant.
Kuna mtoto mlemavu na pia mtoto mimi ndo guardian wao, ana mzazi, ana mama yake. Nilimchukua nikakuja kuingisha shule akasoma, ako na amepita grade 9 na sina kitu ya kumpeleka grade 10. Sasa naomba scholarship wanisaidie